Yule mtu tulikuwa tunafanya operation fulani ambayo ilikuwa inamhusu mtu fulani.
Sawa.
Sasa yule mtu akagundua kwamba sisi tunafuatilia.
Ah, sawa.
Kwa hiyo ili siri ifichike, alituma watu
Sawa.
kuja kutumaliza.
Mhm.
Naona. Na alichokifanya hicho sasa ni kuweka sumu kwenye chakula. Maana maiti haisemi.
Ah, sawa.
Ni kweli alifanikiwa.
Mm.
Tukala sumu wenzangu, usiku mmoja alikufa mmoja, mmoja alifia njiani, mimi nikafika Mount Meru hospitali.
Hospitali. Mm.
89.
Sawa.
Ilikuwa mwezi wa kama si wa pili au wa tatu.
Mhm.
Ya, nakumbuka sana.
Ndio.
Nikalazwa. Kwa nilifika, kwanza nilifikia kwamba sijafika hospitalini, mimi ndio nilikuwa kiongozi wale wenzangu.
Mm. Sawa.
Nikatoa taarifa kwa tuliokuwa nao.
Ndio.
Lakini baadaye mimi nikaenda nyumbani. Nikawa najifikiri mzima tu. Baada ya kufika nyumbani nikaanguka. Alafu nikaanza kuharisha damu tupu.
Mm. Sawa.
Wakati huo na mtoto wangu wa kwanza ana miezi kama 4 au 5 hivi.
Sawa.
Dogo sana.
Mm.
Kwa hiyo ningekufa singemjua baba yake.
Kweli. Mm.
Nikapelekwa, kulikuwa na shule hospitali inaitwa ya ARCC.
Mm.
Kulikuwa na hospitali pale Uzunguni pale.
Mhm.
Na alikuwepo daktari rafiki yangu.
Sawa.
Nikasema ngoja niende kwa rafiki yangu akanitibu. Aliponiona akasema siwezi kutibu hapa. Kwa hiyo akanipeleka moja kwa moja Mount Meru.
Mm. Hospitali. Eh, sawa.
Kufika pale nikapewa na harisha. Kwa hiyo madaktari waliponiona wengi walinikataa.
Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa niko karibu kwa hali nilikuwa nayo kwamba wananitibu nini sasa?
Kwa hali uliokuwa nayo. Sawa. Sawa.
Kwa sababu tayari walikuwa wameshapokea mtu mwingine aliyekufa kama aliyekuwa na tatizo kama la kwangu.
Ah, sawa.
Kwa hiyo akanizungushia tu kapazia hivi.
Mm.
Sasa bahati nzuri kulikuwa na Wakorea walikuwa wamekuja kufanya research Tanzania kwa ajili ya matibabu madaktari.
Sawa.
Wakapita pale wakanikuta, wakasoma, wakaagiza jamaa huyu vipi, wakazungumza Kiingereza.
Mm.
Wakajua kwamba ndo na siku wanamuuliza huyu mbona hana daftari ile na kitabu chao, wakasema huyu tumejaribu kutibu lakini hakuna dawa ya kumtibu.
Kwa tunasubiri tu.
Yule daktari nikakumbuka alichowaambia.
Sawa.
Nikasikiliza kwa nasikia kwa mbali anasema mgonjwa yoyote hata kama anakaribia kufa daktari huwa anataka kusogeza. I mean, daktari akifanikiwa kumsogeza mgonjwa dakika 2 kabla kufa amefaulu daktari.
Sawa.
Kwa hiyo hutakiwi kukata tamaa kumtibu mtu ambaye bado anapumua, hata kama unajua atakufa baada ya masaa, hutakiwi kusema ukaacha kumtibu.
Mm. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo daktari akaenda akatafuta vidonge vikubwa akaninywesha, akanipa na drip za maji.
Sawa.
Drip alikuwa anaweka huku na huku sehemu mbili.
Sawa.
Siku ya kwanza sasa nikajua mimi wameshasema nakufa. Kwa hiyo nilijua mimi nakufa.
Mm.
Mke wangu akaja nikamwambia usije tena hospitalini.
Mm.
Uje tu wakati mimi nitakuwa nimekufa, tunze mtoto.
Sawa.
Nikampa maelekezo mengi, kuna hela iko mahali fulani na yule mtoto akikua utamweleza tu babake.
Mm. Mm.
Mchungaji akaja akamwambia mchungaji, mimi ameniambia mimi nakufa hivi hapa.
Mm. Mm.
Mchungaji Sosi wa Arusha.
Sawa.
Kwa hiyo Sosi akaenda akaliagiza kanisa kufunga na kuomba. Wakati wa kanisa liko watu wachache sana.
Sawa.
Tuko wachache, tufike hata 100, tulikuwa kwenye 40 na kitu hivi.
Sawa sawa.
Kanisa likaomba sana kwa ajili yangu. Lakini mimi nilikuwa najua mimi nakufa. Kama wenzangu wamekufa, mimi nitakufa tu.
Unaenda. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Sasa siku ya sita wakaja watu wakasema mgonjwa ana nafuu. Kwa hiyo sasa hivi anaweza.
Mhm.
Nikasema wanasemaga mgonjwa aliyekuwa amezidiwa sana akipata nafuu ndo anakufa.
Mhm. Ehe.
Kwa sasa mimi siku nikajitayarisha kulala, maana siku nimekula, ni siku hata nilikula hata mboga fulani fulani hivyo nileta chakula nikula, nikajua sawa, kuna kwa sababu pia nina background huko nyuma kwamba kuna mtu aliwahi kuumwa sana, alipopewa chakula kesho yake alifariki.
Mm. Akafa. Mm.
Kwa hiyo mimi kwa kuwa nimeshakula, kesho mimi naondoka, naenda.
Mm. Unaenda. Ehe.
Kwa hiyo mimi nikalala nife.
Mm. Sawa.
Lakini sikufa. Siku ya 9 nikapewa ruhusa kurudi nyumbani. Kwa hiyo nikaishi mpaka leo.
Mm. Amen. Mm.
Lakini hiyo ni naangalia tu matukio ambayo Mungu ameninusuru.
Mm. Sawa. Amen.
Safari nyingine kwa saa elfu mbili na no, elfu mbili, elfu moja mia tisa na themanini na tisini, tisini, tisini.
Sawa. Mm.
Wakati huo ambapo sasa mageuzi ya kisiasa yamefanyika nchini, vyama, kwamba sasa hivi kunakuwa na vyama vingi vya kisiasa.
Vyama. Sawa.
Sio wakati ulikuwa na miaka mingapi?
Ile 90, mimi nimezaliwa 90, mimi nilikuwa na 92 nimezaliwa.
90. Kwa hiyo umekuta vyama vingi
92. Si ndio vimeanza sijui 90, sijui 92, 90 sawa.
vimeanza 90. Nani shughuli ya muungano wa vyama vingi imeanza 90.
Sawa. Sawa.
Imeanza 90. Wakati huo alikuwa anatawala Mwinyi.
Sawa.
Alikuwa anatawala Mwinyi.
Mm.
Vimeanza hivyo nani.
Ndio. Sawa.
Sasa kukawa na mgogoro fulani mimi kati ya mimi na bosi wangu tu ofisini.
Okay, sawa.
Ofisi wangu ofisini. Mgogoro huo katokea tokea.
Mm.
Siku moja nikakuta kuna watu wamenivamia.
Sawa.
Watu wawili. Sio wamenivamia actually, lakini walikuwa wananivamia mimi.
Sawa.
Lakini katika ile eneo tulikuwa eneo Namanga ya Kenya.
Sawa.
Nimetoka Arusha nimeenda Namanga.
Mm.
Kumbe kuna watu wananifuatilia.
Sawa.
Sasa bahati mbaya au nzuri, kwenye gari tulikuwa tumevaa counter suit, tulikuwa wawili.
Mm, sawa.
Mimi nimevaa counter suit ya mikono mifupi kama hii niliyovaa, lakini kwa light blue.
Sawa.
Na mwenzangu mmoja ambaye simjui alikuwa amevaa counter suit ya mikono mirefu kama hii ya light blue.
Sawa. Sawa.
Sasa wale watu walipewa, huyu jamaa amevaa counter suit ya light blue. Sasa hawakujua ni ya mikono mifupi au mirefu.
Au mirefu. Ehe.
Ndio shida hiyo. Sasa na huyo aliyetangulia kushuka kwenye gari alikuwa ni ule mwenzangu wa mikono mirefu.
Mirefu. Eh.
Waliposhuka akaona akajua ni huyu. Kwa hiyo wakamwandama.
Mm. Mhm.
Walipomwandama, sasa mimi nikaona watu mbona wanaona kama mimi wanamfuatia au nilikuwa ni mimi.
Mm.
Nikataka niende nikawaulize, bana, ni mimi au ni nani?
Eh.
Sasa nikaona kama kuna kitu, kuna mtu ananishika nyuma.
Mm.
Anakushika kabisa nyuma hivi. Kaambia subiri. Nikageuka.
Lakini hakuna mtu.
Narudi nyuma sioni mtu.
Lakini kama ulishikwa vile, kuvutwa hivi.
Nishikwa kwamba subiri.
Eh.
Ilikuwa jioni kwenye saa 10. Baada hapo nikaona mtu anamshambulia, ameshambuliwa, amepigwa visu vya kutosha.
Sawa. Mm.
Watu wakasambaa, wakapigwa jamaa wakashitia hivi. Iliniuma sana.
Sawa.
Sasa hii hadi nilikuja kupata baadaye, kumbe hao watu walikuwa wametumwa kuja kuniangamiza mimi.
Mm. Mm, sawa. Sawa.
Unaona? Sasa kilichoniuma ni kwamba kuna mtu alikufa badala yangu.
Mm, sawa.
Yesu alikufa badala yangu. Lakini kuna mtu tena, na kwa nini Mungu ameruhusu mtu afe? Na maana alikuwa mwovu kuliko mimi.
Mm.
Sasa hilo swali sijawahi kupata majibu yake.
Ah, sawa.
Nikarudi tu nyumbani na huzuni sana moyo.
Sawa.
Lakini nirudi ofisini.
Mhm.
Nirudi ofisini.
Mm.
Sasa nikurudi ofisini, wale wafanyakazi wangu nimkuta wafanyakazi wakawa wananikimbia.
Wanakukimbia? Mhm.
Kumbe bosi ameshawaambia Swila ameshafariki kwa bahati mbaya, alikuwa kazini kule Namanga.
Ameandaa taarifa mapema.
Ameambia taarifa mapema na mazishi na watu wa kunisafirisha.
Eh. Eh, sawa.
You see? Na jeneza.
Aha.
Mimi mwenzio bana nishaandaliwa jeneza.
Ehe.
Sasa baada sasa nikimbia, nauliza nini wewe?
Eh.
Anasema bana wewe umekufa.
Mm.
Nikasema kweli mimi nimekufa.
Ukaunganisha matukio.
Nikaungisha mtu nasema kweli bana nimekufa.
Mm.
Inawezekana taarifa tayari, kumbe mtu aliyekuwa anatakiwa kufa ni mimi.
Mm, sawa.
Nikauliza bosi upo? Bosi alikuwepo, nikamfuata ofisini.
Mm. Mm.
Sasa wakati sasa akili zangu zikafanya kazi haraka sana.
Sawa.
Nikamwambia kwa sababu yeye ndio alinituma kazi, nikajua atakuwa na jambo analo.
Sawa. Okay.
Aliponiona yeye akashtuka sana.
Mhm.
Nikamwambia bosi, usijali, mimi nimeshakufa.
Ehe.
Hapa nimerudi tu kwa sababu babu zako amenirudisha.
Mm. Ehe.
Nije nipate maelezo kutoka kwako niwapelekee.
Oh, ukatumia saikolojia.
Maelezo gani? Yule shangazi. Sasa uzuri kwa sababu nina hadithi zake za wazazi wake waliokufa, shangazi yake, babu yake.
Eh, sawa. Eh. Ehe.
Na akasema wamekuta wamekasirika, wanataka sababu za nini umeniua ili niwapelekee.
Mm. Ah.
Kwa hiyo nikawa nimechukua na karatasi fulani pale reception, zile ambazo zinaandika document zile za njano, kuna za njano na za kijani.
Eh, eh. Ndio. Sawa.
Kama nimechukua kama ni amenituma hizi karatasi, tafadhali andika hapo alafu niwapelekee.
Mhm.
Alafu na mimi ndo nitakuwa nimeshakufa.
Mm.
Sasa kwa sababu ya anaamini mizimu, akachukua karatasi kweli akaandika kwamba huyu jamaa anahatarisha maisha yangu ya kazi na wajukuu zenu, kwa sababu yeye anafanya kazi anasifiwa zaidi kuliko mimi.
Mm. Mhm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo inawezekana anaweza akachukua cheo changu, nimeona tu nipunguze ili mimi niendelee kuishi.
Mm.
Kasaini hapo akanipa, nikakunja, mimi nikaenda kulala nyumbani.
Aha.
Kakaa huko. Sasa alipogundua kwamba mimi sijafa, akapata ugonjwa wa P, alifariki.
Eh. Ah.
Alikufa.
Sasa hayo matukio ya maisha. Lakini kuna wakati pia niwahi kuvamiwa 2000 na no.
Eh. Mm.
Sasa wakati huo kuna watu wamefanya 82, nilipata kesi ofisini.
Sawa. Sawa.
Watu waliiba dokumenti na mali zote za ofisi, na mimi ndio nilikuwa na ufunguo.
Mm. Mm. Sawa.
Na wale watu hawakuvunja
Kufuli.
kufuli wala kuvunja mlango. Mlango haukuvunjwa kokote.
Mm.
Lakini vitu vyote vikutwa asubuhi, hamna kila kitu.
Mhm.
Kwa hiyo mtuhumiwa wa kwanza ni mimi.
Aha, mwenye funguo.
Na hiyo walikuwa wameshaweka mfumo kwamba huyu jamaa hutamfunga chochote, sasa hachukui rushwa, anamuomba Mungu, kwa hiyo hata mkimloga.
Mm.
Kwa hiyo akasema afie gerezani.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo nikakamatwa, kawekwa gereza kizuizini.
Sawa.
Wekwa tu gerezani. Yaani ni mahakamani nilipelekwa mara moja tu.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa nimekaa huko.
Mhm.
Nimekaa kuanzia 92.
Mm.
92 ndio niingia magereza nani? 92, 93, 94, 95 ndio nikatoka.
Sawa.
Na nilitoka kwenye utawala wa Mkapa. Mkapa alipoingia madarakani baada ya na nini, wale watu ambao wamekaa tu bila nani yote wafanyaje, waondolewe.
Mm. Ah, sawa.
Kwa hiyo nikarudi sasa kwanza maisha mapya, kazi.
Mm.
Sasa hayo ni matukio ya mimi kuwa salama.
Sawa.
Sasa nikiwa sasa nimetoka hapo, nikaanza sasa kumhubiri Yesu.
Mm. Sawa.
Nikiwa kule kwanza kule najiuliza kwamba mimi nimefanya kosa gani Mungu?
Mm.
Sasa namwambia Mungu, nikitoka hapa mimi sikuamini vizuri, lakini ukinitoa kwa kanuni yako nitaendelea kuwa Mungu wangu.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo baada ya kutoka hapo, tuseme kwanza kila ile mara hii kipindi cha mwisho tena nikakamatwa ile 92, ile 92 kabla kurudi mimi nikatoroka, nikaenda nikatoroka kwenye mazingira ya kukamatwa, nikabadilisha kabisa scenario, nikaenda Mbeya, sehemu za Kyela kule, nikawa nafanya, yani nimeacha sasa hata kazi sasa sina.
Sawa. Wapi? Ah, sawa. Mm. Sawa sawa. Mm.
Sasa mimi familia yangu nimeitegesha tu mahali fulani, sina kazi, sina nini, maana mimi natafutwa kila mahali na siwezi kufanya kazi tena mazingira yote.
Sawa. Sawa. Mhm. Sawa.
Kwa hiyo nikawa nalima mashamba kule Kyela.
Mm.
Ndipo sasa siku moja nikaamua kukataa hii hali.
Mm.
Kwa nini nakuwa mtumwa? Nikamwambia Mungu, kweli upo?
Mm.
Nikaenda nikamhubiri, kijiji kimoja kinaitwa Tenende.
Ndio.
Kahubiri tu kwamba kama Mungu upo utathibitika.
Mm.
Baada hapo sasa wakaja watu wananitafuta kwa ajili ya kwenda kuwasaidia kazi fulani pale Tukuyu mjini.
Mm. Sawa. Mhm. Mhm.
Karudi, lakini sikukaa muda, nikawa najisikia kwenda kumtumikia Mungu sasa.
Mm.
Nikaona haya mazingira haya yanahitaji nguvu ya Mungu. Nataka kazi, nikapata kazi nzuri tu kwenye shirika moja inaitwa Stamico.
Mm. Sawa. Mm.
Baadaye nikapata kazi kwenye shule moja ya sekondari ya Rutengano.
Sawa.
Sasa bado ndio nikawa nimeestablish, nimesahau kabisa mambo ya shughuli za jeshi na mambo ya nini, nimesahau kabisa.
Eh. Sawa.
Mambo ya nikawa nafanya kazi sasa uraiani kabisa.
Mm.
Unaona, uraiani kabisa.
Sawa. Mm.
Sasa siku moja ndio Mungu akaniita kabisa kwamba nikamtumikie.
Mm. Sawa. Sawa.
Lakini nilikataa kuwa mchungaji.
Mhm.
Kwa hiyo nikanunua vyombo vyangu tu.
Mm.
Na nilikuwa na gari nimepata double cabin katika shughuli za kazi huko, nikaichukua.
Mm.
Nikawa natembea sasa kumhubiri Yesu kwa. Yani kwa hiyo tukuni nimehubiri kwamba sitaki uchungaji, lakini naweza nikamuita mtu. Kwa mimi nilikuwa namuita mhubiri.
Uinjilisti. Yeah.
Wahubiri walikuwa nawaita, namlipa hela, natafuta chakula za kwa kwaya.
Mm.
Kwa sababu wakati sasa nilikuwa na hela ya kutosha. Hela yangu nyingi ambayo nililipwa nilitumia kwa shughuli za injili sasa.
Sawa. Mm. Sawa sawa.
Naona. Sasa siku moja nimealika sehemu moja inaitwa Nsongola kule Mbeya.
Mm. Mhm.
Nimemwalika mtumishi mmoja anaitwa Mwakilima, nimemwalika mtumishi mmoja anaitwa Mwenda Mpapa, waje wahubiri.
Mm.
Wao wachungaji wako mpaka leo.
Ndio.
Naona.
Mhm.
Sasa hawakuja, kumbe nao Mungu amewazuia wasije.
Hapo. Eh. Mhm.
Waje.
Eh.
Na mimi sijawahi kuhubiri sasa, sijui namna, mimi nashuhudiaga tu, lakini mkutano mkubwa kama hiyo kwenye jukwaa hamna.
Eh. Hujawahi kuhubiri.
Na nilikuwa sitaki. Sasa siku hiyo watu wamekusanyika, uimbaji umeisha.
Eh.
Na mimi nauliza hamna, kwa wakati kulikuwa hamna simu za mkononi.
Mm.
Naona utampigia simu, bwana umefika wapi? Sio rahisi.
Huwezi kuuliza.
Huwezi kuuliza.
Mm.
Sasa ikabidi sasa nisimame.
Eh.
Andiko ambalo nalijua kulihubiri kulisema siku ile ni kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee. Ndio nikasimama nao. Alafu nikahubiri dakika 5. Aise, watu waliokoka.
Mm.
Watu waliponywa.
Ndio hawakuja, ikabidi bidi nihubiri mkutano, ndio kanisa ambao ni tulianzisha kwa ajili ya mahubiri ndiko mpaka leo. Ambao nilihubiri, wahubiri wameshindwa kuja.
Ah, sawa. Eh.
Iko mpaka leo. Na ina mchungaji ndio kanisa. Sasa baada kutoka hapo ndio Mungu akasema sasa acha kazi.
Amina, amina.
Sasa hiyo kazi ilikuwa imeshakuwa nzuri.
Ah, sawa.
Ilikuwa na hela nalipwa karibu ile mwaka 90 na ngapi?
Ilikuwa na hela. Mm.
96, 95, 96 nilikuwa nalipwa milioni 1 na laki kadhaa.
Mm.
Ni hela nyingi wakati ile, ilikuwa nyingi sana.
Ah, kwa kipindi nyingi sana. Kwa kipindi kile.
Lakini pia nalipwa usafiri, nalipwa matibabu, nalipwa nini. Kwa hiyo nilikuwa napata karibu milioni 2 na kitu.
Mm. Sawa sawa.
Lakini sasa Mungu anasema niache kazi.
Mm.
Naachaje kazi? Akasema siwezi kuacha kazi.
Ehe.
Sasa nikabidi ni Mungu alichofanya, nikaugua ugonjwa ambao hautibiwi na daktari.
Hauwezi kutibika.
Hawezi kutibika. Nikaumwa sana, nikakonda sana.
Mm.
Watu wakasema jamaa ameathirika na ukimwi.
Ndio.
Wakapima ukimwi hamna. Pima mpaka vipimo vya ndani kabisa, lakini siwezi kuambia unaumwa.
Mm.
Ikabidi mtu mmoja aje anaambiwa na Mungu anataka usipoacha kazi utakufa.
Ah, sawa.
Ndio sasa nikaacha kazi masaa 24.
Mm, sawa.
Masaa 24 nikaacha kazi.
Mm.
Ndio nikaanza watoto wakalalamika, maana nilikuwa na watoto watatu.
Sawa.
Mtoto wangu kwanza wa pili na watatu.
Mm.
Wanne nimemzaa wakati nimeshaingia kwenye huduma.
Sawa. Mhm.
Wakanilaumu na mke wangu akanilaumu, kwa nikawabidi niwapeleke, nichukue niwapeleke mahali kule, kuna sehemu kule Malawi inaitwa Kasumuru.
Sawa. Sawa.
Nikawapeleka tukalala hoteli moja, tukachoma nyama. Nikamwambia kwa nini nimeacha kazi.
Kazi. Mm.
Nikamwambia Mungu ameniambia nikiacha kazi nitapona, nitaishi na nyinyi, na hata unaona naishi.
Mm. Sawa.
Lakini nikiendelea na kazi nitakufa.
Sawa.
Sasa mimi nikaona kuliko nife niwaache wadogo, ni afadhali niache kazi niteseke nikiwa na ninyi.
Mm. Sawa.
Ila kama mnataka mimi niende nikafe, basi nirudi kazini.
Mm.
Au sasa babu sirudi kazini, basi acha tu.
Eh.
Nikamwambia basi kama mmekubali hivyo tutaishi wakitazama. Wakati sasa hamna mshahara, hamna nini.
Mm. Eh.
Ndio nikaenda Bible School hiyo 97.
Mhm. Eh.
Kamaliza 2000 tukafungua kanisa.
Sawa.
Sina hela sasa, tunakula ile akiba iliyobaki.
Ndio.
Sasa akiba iliyobaki nao kule, nikaenda siku moja kuchukua benki, nikakuta zile hela zote zimerudishwa serikalini. Wanasema nimesema niliwahi sijui kukopa hela, kwa hiyo asikuwa nani, kwa hiyo zimechukuliwa zote.
Zimerudi serikalini.
Na nilikuwa na akiba katoka kama milioni 9 na kitu hivyo.
Mm.
Sio hela nyingi wakati ule.
Mm. Mm, mm, mm.
Kwa hela nyingi ambayo nilijua zitanisaidia mpaka na nini nitaishi maisha bila nani.
Ndio. Mm.
Nilikuwa na vimilio, nilikuwa na mashine za kusaga, nilikuwa na ng'ombe wa maziwa.
Sawa.
Kwa hiyo nilijua mimi naishi maisha bado comfortable, napata hela mafuta ya gari.
Mm. Yapo.
Sasa baada hayo, halafu na ng'ombe wakaja wakafa wote. Nilikuwa sichukuagi sadaka kanisani kwa sababu sadaka nisema zifanye kazi za kanisa tu za kujenga.
Ah. Sawa.
Lakini baada ya hiyo nikaona kumbe sadaka ni ya muhimu pia kwa mchungaji.
Eh, sawa.
Ikabidi nianze kuchukua.
Sawa.
Kwa hiyo nilipoacha ile kazi ndio tukaanza uchungaji sasa kwa mara ya kwanza pale Tukuyu.
Mm, sawa.
Kujenga kanisa. Baadaye nikaenda Bible School tena Dodoma, karudi ndio nikahamia Mbeya mjini pale Ilemi.
Mm. Sawa.
Ilemi tulikuwa hamna kanisa, hamna jengo. Tukahubiri pale, tukanunua kanisa la New Apostolic Church. Walikuwa wamelitelekeza, walikuwa na kesi.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nikanunua. Niliponunua tu tukaanza kesi kwamba nimenunua kanisa la Bwana. Huyu nikashtakiwa kabisa, kesi kaenda mahakamani kwamba mchungaji amenunua kanisa.
Aha. Eh. Mm.
Kwa nini anunue kanisa? Na jaji na shtaka ilikuwa inasema hivyo hivyo.
Mm. Mchungaji amenunua kanisa. Kwa nini anunue kanisa? Eh.
Nikawaambia hivi mahakama, wakati unajua hakimu anakuuliza mbona unashtakiwa ni kweli si kweli?
Eh.
Nikasema mheshimiwa hakimu, sio kweli.
Mhm.
Mimi sina uwezo wa kununua kanisa.
Sawa.
Mwenye kununua kanisa ni Yesu Kristo tu peke yake. Mimi nimenunua eneo na jengo,
Sawa.
sio kanisa.
Aha.
Mwenye kununua kanisa ni Yesu.
Na kanisa ni watu, sio jengo.
Na kanisa ni watu, sio jengo.
Eh.
Kwa hiyo wakafikiria sema sasa, akasema tukabadilisha asema kwa sababu hiyo kesi ikafutwa kwamba huyu shtaka sio lake, mkamtafute
Ah, sawa. Mm.
mwenye kesi hiyo.
Eh, eh, eh.
Baadaye wakabadilisha shtaka sasa, baadaye wakaja wanikamata tena kwamba amenunua jengo, wakanishtaki sasa kwa trespass, kuingia eneo kinyume cha sheria.
Mm. Sawa. Sawa.
Hiyo jengo tukaenda, lakini baadaye ile kesi tulishinda.
Sawa.
Ndio baadaye nikahamishwa kwenda Msasani, Dar es Salaam.
Sawa.
Pale Msasani pia kulikuwa hatuna mtoto wa kanisa.
Mm.
Sasa Mungu akatusaidia tukapambana, Lakini tukiwa pale kanisani tulivamiwa na majambazi
Kanisani.
Msasani.
Sawa.
Wakaja wakaiba, wakachukua vyombo vyote vilivyokuweko pale.
Mhm.
Kila kitu wakachukua, tukaanza upya.
Eh.
Tumepambana, Mungu akatusaidia tukapata eneo Msasani. Tulisaidiwa na mtu mmoja tu muungwana, alikuwa yuko Ulaya, akasema alikuwa na eneo lake, tukajenga.
Ndio.
Na tukapata wafadhili fulani wakatusaidia tukajenga.
Amen.
Askofu wangu mkuu mwaka 2012 alikuja kulifungua ile jengo pale la kanisa, tukajenga tukafungua.
Mm. Ndio. Sawa. Amina.
Kwa hiyo baada ya hapo ndio nikapata ile tatizo sasa la kuumwa.
Sawa.
Kaumwa sana, lakini baadaye kanisa likanihamisha kuja Mwanza.
Sawa.
Kanisa letu la Igogo, ambao sasa niko hapa Igogo la Mwanza.
La Mwanza. Sawa.
Kwa hiyo maisha ya kichungaji ambayo nimekaa hapa Mwanza.
Mm.
Nilipokuja hapa Mwanza, nilikuja kanisa nikakuta liko kwenye mazingira magumu sana.
Mm.
Kwanza ilikuwa halina umeme, ni giza.
Sawa.
Umeme upo lakini hakuna taa yoyote na giza.
Sawa. Mm.
Na kutokana na mgogoro uliokuwepo kanisani, kanisa likawa kama limeyumba.
Okay.
Kwa hiyo tukaanza namna kusema, tukaongeza baadaye tukapambana, ya kwenye maombi tukaongeza.
Mm.
Tulipokuwa tunaanza maombi tu, kuna mchai mmoja aliwahi kuanguka pale kanisani.
Pale pale.
Wa kwanza, alafu na wa pili walianguka pale.
Mm.
Mmoja tulimpeleka polisi, tuliona polisi waje, tukawapigia polisi wakaja akamchukua.
Sawa.
Tukamwambia sisi hatuna uwezo wa kumpeleka, maana watu walimsaidia, walimfunika tungu, alikuwa uchi.
Sawa.
Kwa hiyo amesema ametoka NASA. Kumbe alikuwa ametoka NASA, wachawi walipokuja kule walikuwa wamemtuma kuja kunimaliza mimi kwa sababu ndio anajua chimbuko langu ni NASA.
Mm. Ah, wewe yani haja kuue yani. Eh.
Sasa akawa ameanguka. Hiyo tulipata sasa hiyo habari baadaye.
Hivi Nasa ndo kama Magu wapi sijui kule.
Magu nakwenda kama ukitoka nani Nyashimo, makao makuu ya wilaya Busega sasa hivi.
Eh. Eh.
Mbele yake ukipita middle school, mbele yake mimi ndio nimezaliwa, kuna kijiji kinaitwa Nyamikoma.
Mm.
Pale ndio maeneo ya wana Gambosh, naaminika Gambosh kutoka hapa na yuko Gambosh huko.
Ah. Eh, ipo kule.
Na ndio maana yale maeneo hayaendelei sana kwa sababu ya ile nguvu ya uchawi iliyoko kule.
Mm, sawa. Mm. Sawa sawa.
Naona.
Mhm.
Sasa alipofika polisi wakamweka, wakamweza, lakini polisi walikuja, yule mama alikuja kuondoka.
Mm. Ah.
Wamefunga nani, lakini alitoweka usiku. Wenzake walikuja kumchukua.
Umo umo tu.
Wakaja akaniambia, mzee mchungaji, yule nani mtu wako ametutoka bana. Nikamwambia mlishindwa kumfunga pingu, na mimi nawatania.
Eh.
Pingu za polisi zimeshindwa, sema hiyo bwana itakiwa upako. Kwa tutaniana hivyo.
Sawa.
Sasa baadaye tukaanza sasa kujenga center pale kanisani.
Mm. Sawa. Sawa.
Na kama ndio yale majengo ulivyoyaona, Mungu atusaidia tukapata shirika la Compassion International Tanzania.
Ndio. Sawa.
Na mimi nilikuwa na maono ya watoto pale.
Mm.
Kwa hiyo wakatupa fedha tukajenga, ingawa tulijitoa sana.
Sawa.
Sasa mwaka 2021 nikapata tatizo la corona
Mm. Sawa.
kubwa sana, likaniathiri maisha yangu.
Mm, sawa.
Hilo jengo likawa lijamalizika, mchungaji nikakaa Muhimbili.
Mm.
Nimekaa Muhimbili siku 21.
Ndio.
Namshukuru Baba Askofu Mkuu wa TAG toka mbali, aliliagiza kanisa la nchi liombe kwa ajili yangu.
Mm. Amina, amina.
Mimi ni mchungaji mdogo sana, sio mwangalizi, sio askofu wa jimbo, sina cheo chochote.
Mm. Ndio.
Mimi ni mchungaji wa mahali pamoja, lakini askofu mkuu anaagiza kanisa liombe kwa ajili ya mchungaji.
Ndio. Mm.
Ana wachungaji zaidi ya 60,000, Ana zaidi ya wachungaji 600,000 sasa hivi nadhani.
Eh, wengi.
Wengi, wachungaji wengi.
Mm. Mtoka mbali. Mm.
Ana wachungaji zaidi ya 60,000 ambao wako, ambao angeweza kunani wengi, lakini mimi tu.
Sawa. Mm, kweli.
Kwa hiyo nikaona upendo ule mzee wa kujali wachungaji wake.
Amen.
Kwa hiyo aliagiza nchi nzima wakaomba.
Mm.
Mimi ndio nilipokuwa naumwa
Mm.
nilikuwa sijitambui. Hamna mtu, nilikuwa nikuja kuambia kuna mtu alikuja fulani, kuja fulani.
Mm.
Lakini baada ya siku 21 na polo mpima, Mungu alinisaidia. Nilikuwa na mapafu yangu yalikuwa yameshaathirika sana.
Sawa.
Moyo sijui nini, damu ilikuwa inaganda mwilini.
Mm.
Nilikuwa nimelazwa na akina waziri kuandikwa marehemu yule mbunge wa Kahama.
Mm. Ah, sawa.
Tulikuwa nao siku hiyo, tuliingia emergency pale Muhimbili, tuliingia siku moja.
Mm. Sawa.
Nitangulia mimi na yeye akafuata baadaye.
Sawa.
Kuja na jeshi, tukawa tumeongea dakika 2 3, akamhamishia chumba kingine, mimi nikabaki emergency.
Mm.
Sasa baada hapo yeye alifariki, ilinuma, na wengine wengi walifariki wengi.
Mm.
Ile kichumba nilichoingizwa mimi walifariki watu wengi sana.
Sawa.
Wale niliowakuta walikufa wote, hakuna aliyetoka.
Wote.
Na walionikuta walifariki wote. Kwa hiyo mimi kwenye ile ward niliyekuja kutoka mkiwa mzima natembea, nilikuwa ni mimi.
Mm.
Amina, amina.
Sasa uenda na huko nyuma baada mimi kutoka ndio alitoka wengine.
Sawa.
Sasa huo ni muujiza moja kwamba Mungu alikuwa kazini.
Amina.
Nilikuwa najiuliza kwa nini nimerudi.
Mm.
Naona.
Ndio.
Kwa hiyo 2022 nikarudi.
Sawa.
Ikiwa sasa nimepona. Baada ya kumalizia sasa tujengo, tuletee kumalizia jengo, nikamwomba baba askofu mkuu kutoka mbali, akaja akatufungulia jengo letu ambalo ndio tunaitumia ingawaje bado halijaisha.
Ndio. Sawa. Mm, sawa.
Baada ya ufunguzi ule nikakaa, sasa sio nikaa na hamu ile ya kufanya kazi sana. Nikaja nikapata tatizo tena la sukari.
Sawa.
Sukari ikaingia na magonjwa mengine ya moyo, umepanuka siku kushoto.
Mm.
Ni mwaka huu tu ndio mimi nimepata, inaongea na wewe hivi kwamba bado ndio nimerudi tena.
Mm.
Lakini mwezi wa 4, sio mwezi wa 4, mwezi wa pili mwaka huu nililazwa tena hospitalini.
Sawa sawa. Sawa. Mm. Sukari na moyo.
Nililazwa sukari, moyo na mapafu.
Ndio.
Narudi.
Sawa.
Nikazofu sana. Huu mwili sio mwili wangu, nimekonda sana sikuwa hivi.
Au umepungua.
Sana tu.
Sawa sawa.
Sasa nilipokuwa nimelazwa ile mwezi wa 4 nikawa nimepoteza uwezo, fahamu.
Sawa.
Poteza kabisa uwezo. Nikajikuta niko kwenye vale moja hivi kubwa.
Umepoteza ufahamu ya wewe.
Kama nimetoka hivi nikajikuta natembea tu mwenyewe peke yangu.
Sawa. Sawa.
Ndege wengi, jua sio jua lakini mwanga fulani hivi.
Sawa.
Natembea naenda. Baadaye nikakuta huko mbele yangu kuna wanyama wengi.
Sawa.
Wakati nikakuta ndege wengi, wakati nikakuta maua mengi. Baadaye nikakuta kuna ukuta mkubwa sana.
Ndio.
Kuna mageti mawili ambayo niliyaona.
Sawa.
Moja liko kulia, moja kushoto. Lakini kuna watu, alafu watu wamepanga foleni, foleni ndefu.
Sawa.
Nikakuta watu wanapanga foleni wanaenda wapi?
Mhm.
Mimi nikawapita, sikuwajali.
Eh.
Nikaenda mpaka kwenye geti.
Mhm.
Nikamkuta yule mwenye geti pale na huyu wa kushoto, nikamfuata wa kushoto, nikamwambia bwana, huko ndani kuna nini?
Sawa.
Akanitazama akaniambia, kwani unafanya nini hapa? Naenda kapange foleni. Nikasema mimi nimeshafika hapa, naomba tu nichungulie nione huko kuna nini.
Mm.
Akaniambia hairuhusiwi. Sasa yule mtu wa kulia akaingilia kati.
Sawa.
Akamwambia jamaa, nataka nini hapo?
Mhm.
Sasa haya ni kama maono sijui, lakini
Ni maono hayo, ni maono. Mm.
huyo akamwambia bwana, mwambie akapange foleni, yeye haoni wenzake.
Mhm.
Yule jamaa nikamwambia bwana, huyu achana naye, mimi nataka tu niingie nione kuna nini.
Sawa.
Akasema bwana, huyo asiingie hapo, akapange foleni.
Mhm. Yeah.
Baadaye nikarudi nikasema huyu ngoja niwavizie. Akifungua mlango tu anaingia mmoja, nampiga kikumbo, tunaingia nao humo ndani.
Mm. Mm. Mnaingia nayo eh.
Ndio sasa nikajiuliza, hawajui mimi ni komando, ngoja sasa. Namnyanyua huyu juu.
Eh,
Nimerudi nyuma nasubiri wafungue. Ni kweli bahati nzuri geti kafunguliwa ili aingie huyu aliyekuwa anahojiwa pale mbeleni.
eh. Sawa.
Nikaamka nikawanyanyue bana, kilichotokea yule jamaa wa kulia yule alikuja, walinisukuma.
Eh.
Nikaenda mpaka sasa hivi hapa kwenye kisogo changu hapa ndani umaga.
Mhm.
Nikaenda nikaangukia kisogo, alafu nikakumbuka
Mm. Mm.
nikashtuka na jasho. Sasa nesi moja akaita daktari, amezinduka, amezinduka.
Mm.
Nimezinduka, daktari akaja akaniambia vipi? Nikamwambia nimezinduka, wewe nilikuwa niko wapi? Sema ulikuwa umeshazimia kabisa. Na tulikuwa nataka tutoe decision mwisho kwamba ndugu yangu shapoteza moto, shapoteza kama hayo ni masaa karibu 10
Mm. Mm. Ulikuwa umepoteza ufahamu.
ufahamu.
Mm.
Sasa ndio nimezinduka. Sasa mimi nikaona mwazi yule jamaa aliyenisukuma.
Mm.
Na ninawaambia huwa nawakumbuka mpaka sasa hivi.
Mm.
Huwa nawakumbuka mpaka sasa hivi walionifanyia hivyo.
Ndio.
Nikasema ningewapata wale, niliwaambia washirika wangu siku moja.
Mm.
Kaambia yule mtu aliyenisukuma namkumbuka, namkumbuka sana.
Mm. Yeah.
Kama ningeweza kumpata, ningeweza siku nitakaenda mbinguni, nitagomba, nitamkumbuka, nitamfuata tu. Sasa hiyo nimerudi.
Sawa.
Sasa ndio nikapata nafuu, nimerudi.
Sawa.
Nimerudi sasa najiuliza kwa nini nimerudi?
Sawa.
Kwa nini nimerudi katika mapito?
Ndio.
Kwa hiyo na mapito haya ya utumishi ni mengi.
Sawa.
Sijawahi kuseto kabisa kama tangu nimeondoka, tangu ile 97 ile.
Mm.
97 nilipoachaka kazi ile.
Ndio, ndio.
Nakaanza, ni kweli sijawahi kulala njaa, sijawahi kuteseka, lakini kuna mapito fulani ambayo hayanyoki hivi.
Sawa. Mm. Sawa, sawa.
Ni kama ule wito wa masharti kwamba utateswa kwa jina langu. Sasa kuna wakati mwingine nasema kwa nini sife? Mimi nishakubali kufa.
Sawa.
Sasa nimeshakufa mara nyingi alafu nipo ni kama nataka nazungumza na Mungu. Kuna wakati mwingine Mungu hajibu, lakini anakuambia neema yangu inakutosha kama yule Paulo.
Mm. Eh, ndio, ndio.
Sasa ukilinganisha hivi vitu vyote hivi, Na kazi ya Mungu inayoendelea pale Igogo.
Mm.
Sasa tuna kazi kubwa.
Sawa. Kigogo.
Tunataka tunajenga Igogo mpya.
Sawa.
Ndio hilo jengo ulioliona pale halijaisha.
Ndio, ndio.
Na sasa hivi tunapanua kanisa huko nyuma angalau liongezeke.
Sawa sawa.
Lakini ni yangu sasa hivi ni kuhubiri kwamba kwa nini nimerudi, inabidi nimtangaze Yesu.
Na nikuhubiri. Amina, amina.
Ndio maana sasa nimejenga kajukwaa kwamba sasa nihubiri kwamba Yesu nimerudi na roho yangu.
Sawa. Amina.
Niambia sasa nimerudi na roho yangu, imekataa kuchomoka. Kwa hiyo kuna kazi.
Kwa sababu pale unajua kuna yale maono pale ambayo alikurudisha. Yaani wakati wako ulikuwa bado.
Na kwa sababu nafikiri sasa ndio najiuliza kwamba ilikuwa bado. Kama wangeniruhusu kuchungulia mle kuingia, maana yake nisingerudi tena huko.
Huku duniani ungekuwa basi.
Ningekuwa ndio basi. Lakini wakanirudisha, lakini pia ningekubali kurudi nikapange foreign. Waende ile foreign ingenifikia. Lakini sasa mimi nikataa foreign, nilitaka kuingia hapo hapo kwa mkato. Kumbe hakuna njia ya mkato kuingia, kuna utaratibu.
Kuna utaratibu.
Ya.
Kwa kurudishwa bado kuna kazi hujaimaliza ya Yesu.
Sasa ya, na ndio maana sasa nataka nihubiri.
Amina.
Ya, sasa nataka nihubirije, ndio natafuta sababu. Kwa sababu sasa nitahubirije sasa bila vyombo?
Kweli.
Sina vyombo vya kunitosha kwamba nihubiri nitangaze kwa nini nimerudi na roho yangu.
Amina.
Ndio sasa na struggle kutafuta vyombo vya kuhubiria.
Ah, sawa. Mtumishi wa Mungu, sisi kwanza tunashukuru kwa ushuhuda wako, lakini pia kwa muda wako. Tumeona namna Mungu ambavyo amekuokoa. Na kama amekuokoa wewe, maanake anaweza kumuokoa na mtazamaji ambaye kuna jambo lolote analipitia, kuna changamoto yoyote.
Ya
Kama hujampa Yesu maisha, mpe Yesu maisha, atakuokoa.
sana
Hauwezi ukamfuata Yesu alafu akakuacha.
ni kweli.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa namna ambavyo Mungu amekuwa akitenda mambo makuu kwako, kwa sababu ametenda kwako, mimi kwangu ananitendea, na kwa mtu yoyote aliyokoka anamtendea.
Ya. Atendee. Atendee. Lakini pia mtangazaji, ni kwamba mpaka Mungu akuache ni wewe umekataa.
Kweli.
Mungu anatengeneza mazingira mengi sana kumwokoa mtu hata kabla kukulinda usife, kwa sababu ana kazi na wewe.
Sawa. Sawa.
Inawezekana pia kuna mtu mwingine Mungu ana kazi naye bado hajatambua kwamba amemlinda kwenye ajali mbaya, angekufa akiwa mdogo.
Kweli. Kweli.
Na kwa nini amemwacha? Kwa sababu Mungu ana kazi naye.
Ndio.
Sasa ni tukikubali sasa kumpokea Mungu kama mwokozi wa maisha yetu, ile kazi ya Mungu sasa anathibitisha ndani ya maisha yetu.
Amen.
Anakuwa anakuandaa. Kuna watu wanaandaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana kuna watu pia wanaandaliwa lakini hawajajua kama wanaandaliwa.
Wanaandaliwa.
Ni vizuri kukubali yale maandalizi ya Mungu.
Kweli.
Na hasa unapopata watu kukushauri, Mungu anakuandaa kivipi?
Kweli. Kweli kweli.
Yeah.
Kwa hiyo tunawashukuru sana. Sasa pia hapo umezungumza kitu. Umesema kanisani kuna mahitaji pale, ambako umesema kuna vyombo na nini vingine.
Yeah. Kwa mimi kwa sababu nimerudi na roho yangu, niliwaambia mimi nataka kuhubiri.
Sawa.
Hiyo ndio yeye mtu kwamba nataka kuhubiri.
Sawa.
Mambo ya ujenzi Mungu ataleta njia nyingine tutajenga.
Sawa.
Lakini huwezi kujenga kama watu wako nani. Mimi nataka nihubiri.
Mhubiri.
Ujenzi upo unaendelea na lile jengo halijaisha kabisa, halijaisha.
Sawa.
Nategemea Mungu akitoa, lakini nikipata vyombo nikahubiri, watu wataokoka, Mungu ataleta watu, hao watu wakija watajenga jengo lao la kumwabudia Mungu.
Ndio. Amina. Amina, amina.
Hiyo ndio nani yangu, elimu yangu kwamba tukihubiri watu wakaokoka watajenga, maana Mungu sana anatumia watu, vifaa ni watu.
Amina. Amina, amina. Kweli. Ndio, ndio.
Mungu haja akajenga jengo, Mungu haja akanunua gari, Mungu haja akanunua vyombo, anatumia watu.
Kweli.
Sasa watu wakiokoka akamfahamu Yesu, watajua wajibu wako wa kumtumikia Mungu.
Sawa sawa. Na sawa.
Yeah. Pata vyombo hizi siku zangu za mwisho hizi. Simame jukwani, taka niwaeleze kwa nini nimerudi na roho yangu.
Amina, amina.
Yeah.
Sawa.
Nimerudi na roho yangu.
Amina.
Na sasa hivi naomba tu Mungu anipe afya tu, ili hii sukari isinizofishe sana, niwe na nguvu ya kusimama kwenye majukwaa kuambia Yesu anaweza, Yesu anaokoa.
Okay. Amina, amina. Sawa.
Yeah.
Sasa labda kwa sababu pia wako watu hapa ambao wametutazama na wamekutazama, unajua wako watu wa aina mbili.
Ndio.
Kuna wengine wana wito wa moja kwa moja kusimama kama mchungaji, mtume, nabii, mwalimu. Wako watumishi wengine ambao Mungu amewaandaa, wao watatumia fedha. Yaani kazi yao ni kusapoti watumishi wa Mungu, kwa sababu wote ni watumishi.
Utumishi.
Mwingine anasimama yupo kwenye huduma tano, mwingine ni mtu wa kawaida, ila Mungu anambariki ili kupitia kubarikiwa kwake aifanye kazi ya Mungu ambayo nyinyi mnaifanya. Kwa hiyo wako watu wa hivyo ambao sasa naamini watasimama na wewe kwenye hili. Kwa hiyo sasa nafikiri mwisho wa siku labda kwa sababu watu watapenda wazungumze na wewe, Moja kwa moja, labda wakuulize ni aina gani ya vyombo vinapatikana wapi, kama huko gharama yake na nini. Nafikiri mambo mengine mnaweza mkazungumza. Sasa kikubwa labda zaidi ni mawasiliano, wanakupataje?
Okay. Yeah. Nina simu, nina namba za simu kwa mawasiliano.
Sawa. Sawa.
Niseme tu kwamba umri wangu sasa hivi pia ni mkubwa.
Sawa.
Na kwa nini nataka kuhubiri? Kwa sababu huu muda ambao Mungu amenipa, nimerudi na roho yangu.
Sawa.
Nahitaji kuhubiri injili yenye uhakika wa yale ambayo mimi yamenitokea.
Umeona.
Sio mfano wa watu wengi, sio ya kusikia, yale yanayonitokea.
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana struggle sana kupata vyombo vya kuhubiri.
Sawa. Amina.
Na kama kuna mtu yote ambaye anahitaji kunisaidia vyombo, itakuwa la maana sana. Hilo la kwanza, vyombo.
Amina. Amina.
Nani? Kula naweza kula na kulala naweza kulala, lakini nikipata vyombo, hilo ndio inahitaji kubwa sana.
Sawa. Amina. Sawa.
Lakini pia kama kuna mtu ataona kusaidia mahali pa kuabudu jengo letu, tunaswaka tujalimaliza,
Ndio. Sawa.
tumeshaanza, tuko kwenye lenta tu sasa hivi, anaweza akatusaidia kufikia hapa lengo.
Sawa.
Namba zangu za simu ni 0621 0621 218 440.
Sawa. Sawa.
Narudia tena ni 0621 218 440. Na namba nyingine ni ya Airtel 0787 32 91 31, 0787 32 91 31.
Sawa.
Na hizi zote ziko kwenye WhatsApp.
Sawa, sawa.
Unaweza ukanipata kwenye WhatsApp hizo namba zote mbili.
Sawa.
Kwa hiyo ninaweza nikawasiliana nao kwa njia ya WhatsApp au ya simu ya kawaida.
Sawa.
Ndio.
Na hizo namba ndizo ambazo zipo kwenye screen hapo, kwa sababu tangu kuanzia video ya kwanza mpaka mwisho zitakuwa zipo kwenye screen.
Ndio.
Kwa hiyo ndo hizo hizo, mtafute mtumishi wa Mungu uweze kuzungumza, na pia maombezi na vitu vingine.
Sawa. Yeah. Tuna huduma maombi pia, kama tunaombea watu wenye shida.
Ndio, ndio.
Sasa hivi tunahubiri na kipindi cha kuhubiri saa 2:30 usiku mpaka saa 3:30.
Sawa.
Nahubiri pale kanisani. Tumeweka speaker kubwa nje kwamba tunahubiri watu angalau tuwape neno la kulala, walale vizuri na kuwaombea usiku.
Sawa. Amina.
Lakini tumekuwa tukiona pia matokeo kwamba watu wanakuja kusema bana, mliponiombea jana, maana tunaombea mtu aliye na shida yote, aweke mkono wake mahali fulani, asikize maombi. Sasa hivi tuna watu wanakuja wanatoka jioni saa 2:30, wanajua kuna mtu atahubiri.
Amina.
Tunahubiri watu wote.
Amen.
Kwa hiyo pia tunakuwa kwa sababu tunahubiri watu usiku na mchana, tumeweka kitengo cha ibada sasa, kwa mtu ana shida maalum, anahitaji counseling au maombezi, anaweza akapiga simu tukamwombea, au anaweza akaja kanisani tukamwombea.
Sawa. Sawa.
Mfano kama jana nimepata simu kutoka Mbeya.
Sawa.
Kuna mtu alisikiza mahubiri yangu ya zamani sana, alafu ndo akapiga simu tumemwombea.
Ndio.
Na no, sio ni wiki miezi miwili iliyopita.
Sawa.
Wiki jana alikuja amefunga Mbeya, amefunga simu kutoka Mbeya kuja kutoa sadaka ya shukrani.
Amina, amina.
Nikamshangaa sana kwa sababu ni mbali. Sasa hivi nauli tu ya kwenda kurudi karibu 300,000.
Kweli kweli.
Lakini amekuja kutoa sadaka ya shukrani na amerudi jana.
Amina. Amina, amina.
Yeah.
Mtumishi wa Mungu, tunakushukuru sana na Mungu akubariki sana.
Amina, Mungu abariki sana.
Amen, amen.
Amen.